Jinsi au ufanye nini unapoachana na mme wako au na mke wako. Na hii imeletwa na wananchi baada ya kuona kwamba watu wanaachana kienyeji yenyeji. Wa mke anafukuzwa na mizigo yake, anatoka hapa sikutaki, mme anafukuzwa na mapanga, wengine wanaume wanafukuzwa, ndoa inakuwa haieleweki, labda wamechuma mali pamoja kwa muda mrefu, wanapoachana mke anaondoka hana kitu. Saa nyingine ndugu, wakati wa ndoa tuliita ndugu wote, jamani tumependana tunafunga ndoa, lakini wakati wa kuachana haitwi. Siku unaenda kumtembelea tu ndugu yako, naambia bwana yule mke nimeachana naye sasa hivi, alinisumbua sana. Kwa hiyo tunasema ni jinsi gani Watanzania tuachane, kwa sababu kila siku divorce inatokea na watu wanaachana, na ni njia gani? Wenzetu wazungu wanaweza kaachana na bado wakasalimiana wakionana, sisi labda ukiachana usalimii na kadhalika. Tujue jinsi ya kuachana na visa vinavyotokea kwenye nyumba zetu na jamii yetu, na tufanye nini kurekebisha ili sheria ya ndoa mwaka 1971 ifuatwe, na kama ni kuachana kimila tuachane vipi?
Unajua sisi wanadamu tumeumbwa kwa mazingira na mila tofauti zetu sisi, hasa si kwa Watanzania. Lakini tukirudi katika sheria za dini ya Kiislamu,
Sawa.
unaambiwa unapomwacha mke uhakikishe unampa robo ya mali ulizochuma nayo,
Robo si nusu.
robo ya mali uliochuma nayo.
Kwa kama umechuma milioni 10 unampa milioni 2.5.
Na kabla ya eda kuondoka nyumbani, itabidi kwamba eda manake ni kuangalia yule mke kama wakati kipindi ulichomwacha huenda anakuwa mjamzito au la.
Eda nini? Yule mke
Miezi 3 anamalizia pale nyumbani. Akatakapoondoka, sheria zote za mgawano wa mali wewe umeshazitengeneza, zimekuwa shwari kabisa. Lakini utaona kwamba sisi wengine wa Tanzania tunavyofanya, tunatumia hasira badala ya ile haki na sheria za mila zetu na sheria ya dini zetu.
asili.
Unaona bana, utakuta mtu anamfukuza kwa mateke na magumi, mpaka utakuja wazee na serikali inaingilia kati jinsi ya mgawanyo wa mali ulizozichuma.
Huwaga tunaweka karuninga kafupi hapa kutusaidia kudadavua mada kwa undani zaidi na kufungua vichwa vyetu ili tudadavue kwa umakini. Hebu tuone runinga yetu tuone mtaalamu huyu wa mambo ya kijamii na ushauri nasaha wa mambo ya ustawi wa jamii, alafu turudi na kuongea na Watanzania.
Dala dala nana
Ndoa imetafsiriwa kama ni muunganiko wa watu wawili wenye jinsia tofauti, mume na mke, muunganiko wa hiari ambao watu hao wamekubaliana ili waweze kuishi katika maisha yao yote. Sasa kuna wakati huu muunganiko unakuwa hauwezi kuendelea. Kwa hivyo divorce au talaka ni pale ambapo ule muunganiko unafikia mwisho. Sasa kuna sababu nyingi sana ambazo muunganiko unaweza kuvunjika. Sheria pia imetoa sababu nyingi ambazo inazitambua kwamba hizo vitu vikitokea, huu muunganiko unaweza usiwe valid. Kwa mfano, ugomvi wa mara kwa mara, mwanandoa mmoja au wote wawili wanakosa uaminifu. Sasa hali kama hiyo pia sheria inasema wazi kwamba inapotokea kwamba someone has committed adultery katika ile ndoa, basi hakuna haja tena ya kuendelea na huu muunganiko. Kwa hivyo hiyo hali inamfanya mtu akae nao kwenye kinyongo, then anakuwa na kinyongo na yule mtu ambaye alikuwa naye katika muungano ambao umekwenda kufikia mwisho. Kwa hivyo kunakuwa tena hakuna mahusiano mazuri. Kijamii kunakuwa na madhara mengi sana. Hebu tufikirie kwamba hawa wanandoa labda walijaliwa kupata watoto. Sasa kunapokuwa na uhasama, maana kutakuwa tena hakuna mahusiano mazuri kati ya yule baba mwenye watoto na mama mwenye watoto. Sasa je, hawa watoto wanakuwa katika kundi gani? Watoto wanakuwa katika kundi gani? Tayari baba na mama ambao waliwapata wale watoto hawana mahusiano mazuri. Je, mtoto ataishi kwa nani? Mtoto ataishi kwa baba peke yake. Kwa hivyo mtoto akiishi kwa baba atakuwa hana haki tena kwenda kwa mama kutokana na uhasama. Tayari unamnyima haki yule mtoto. Inatakiwa watu tu wavumilie. Kweli inawezekana labda tuliishi katika ndoa muda mrefu tukaishi vizuri sana, lakini mmoja kati ya wanandoa akafanya kosa ambalo likamuumiza yule mwingine. Sasa yule mwingine atakiwa avumilie, aone kwamba mwenzangu, okay, tumeshaachana lakini mwenzangu alifanya hivi na hivi na hivi, nimvumilie, nimsamehe na vitu kama hivi. Bila kufanya hivyo uhasama utakuwa unaendelea kila wakati.
Nyuzi za kitaa hata nyuzi za superstar, kila kona tapita cheki takuhabarisha tu wewe yule nyie wote, so sit back relax kwenye daladala.
Tumesikia na kumuona huyo mtaalamu wa masuala ya jamii, sasa tuongee na Watanzania.
Asilimia kubwa kwa wanaume waga wafuati sheria kwa jinsi ya kuachana, kama vile jinsi ya kuongea mzee, sababu mara nyingi wanapokuwa wanatengana, ungeweza kwamba sana unaponiacha na mtoto, watoto ambao wengine wangali ni wadogo watajika huduma au ni wa kwako, unakuwa na majibu ya karaha na kashfa nyingi. Hilo ni ndio nishawahi kusikia na kushuhudia kwa macho.
Umewahi kusikia hilo jibu? Wapi? Twende mbele turudi nyuma. Mtu anakwambia hao ni wa kwako.
Eh, ni wa kwako kama hizi si nyumba zetu za kupanga hapa. Labda mwingine anaanza pale ndo mshakozana pale, akiangalia na macho ya watu, basi anaona kama vile mmoja kuwapa sifa wale watu. Kwa watu angalia kule mlikotoka. Mwenzangu sawa, ndio tumeachana, lakini unavyofanya sio vizuri. Wao watoto ni wa kwako.
Na mwingine atakupa mpaka majibu, ndio nakuacha kuanzia wewe, baba yako, mama yako na makaburi ya kwenu.
Anasema anakuacha wewe baba yako na makaburi.
Ndiyo, na makaburi ya kwa wote. Kwaona kwamba ni mmoja sana alivyokuwa anaongea hivyo kisheria kwamba mmoja msionane hapa duniani, kwa mpaka kesho kwa Mwenyezi Mungu msionane. Sasa wewe utakuwa ni ubinadamu gani na mmeshazaa?
Ndio anachosema.
Lakini kuna watu wengine wapo waungwana, unaweza ukaachana na mtu kieli tu kesho mkaonana, maana kuna leo na kesho kuna shida. Unaona, maana mkioana mshajenga undugu baina ya familia yake na familia ya yule mwanamke.
Undugu unakufa baada ya kuachana.
Pale baada ya kuachana, lakini mtu mwingine hata kama wakiachana bado udugu unaendelea.
Bado
Lakini hao ni wachache sana wenye akili hizi. Ni wengi sasa hivi, ushaachana naye basi, hata ukionana na mama mkwe wako, yeye kapitia huko na unageuka kabisa.
hauna haufahamu.
Sura una wa nani basi. Yaani usamani wake ushakwisha pale. Ushamwacha mwanae na usamani wake ushakwisha.
Very good. Sasa kuachana ni vipi? Kwa sababu kuna wakati inatokea mtu anataka kuoa, unaambiwa unataka kuoa mke wa mtu. Umekutana naye huko kijijini, akwambia alikuwa ameolewa bwana alivyokuwa daa, sasa hivi kwa Mwanza umekutana naye huko. Sasa njia gani za kuachana ili tusiachane kienyeji? Yaani divorce iweje kihalali kwamba watu watambue kabisa huyu bwana sio mke wa bwana Kijo tena, ni yuko free.
Kwa kweli hapa sisi Tanzania watu wengi waga na kuwaga wababaishaji. Mtu anakuambia amemwacha mkewe na kweli hajamwacha, kwa sababu katika hivi vitu kama hivi labda sisi tunaokaa nani mitaani tushaona mambo kama hayo ni yapo. Mtu anasema kamwacha mtu, lakini baadaye anaje kukutana wanaongea kama kawaida kwamba ana mambo kama kawaida, yani kama kawaida wanashirikiana kama kawaida.
Sasa kama una point yangu swali letu, jinsi gani Watanzania waachane kihalali? Kwa sababu hii mada imeletwa kina watu wa mambo ya kijamii, wanasema bwana tuombe tuongelee swala, kwa sababu watu tunasema wameachana, mimi nimetayarishwa nataka kuolewa na bwana, kumbe ana mke, mimi nataka kumuoa huyu binti, kumbe ana mke. Watu wanafanya vurugu, wanaachana, watoto wanaumia, mali watu wanakosa. Sasa tu jinsi gani uachane kihalali? Unaona labda mke wako unataka kumwacha, utamwacha vipi?
Kuachana kihalali kwamba unatakiwa umweke katika mazingira mazuri, na maana kwa sababu watoto wako na maana wakae kama una watoto wako yeye aweze kuishi nao, kwa kweli aje na kwa kweli aweze kwenda. Alafu vile umwache, yani kwamba anaweza hata kumfungulia hata msingi biashara au kumgea baadhi ya vitu mali, hapo ndo unakuwa umemwacha kiustaarabu, kwa sababu anakuwa ateteleki ya shida hana.
Kama wameoana kwa halali kanisani au msikitini, wale waliowaita wakati wanaoana, hata wanapoachana inabidi wawaite wale.
Watu wanaamua kufanya wanavyojua wao, ndio maana unaona mara nyingi mambo yanaharibika.
Okay, tushushe watu alafu mada endelee. Tumerudi kipindi Daladala, watu wameshuka na mada hewani ni jinsi ya kuachana kwa uhalali au kwa njia ipasayo, how to divorce. Yani unapokuwa sasa mmechokana, tumeona jamii ikiwacha wamama bila kitu, wamechuma mali wote, wababa bila kitu, kukosa amani, watoto wanakosa furaha, wajua waende wapi, wakiwa wababa tatizo, wakikaa na mama tatizo. Tunajaribu kujadili hili swala na Tanzania ili tuweze kupata suluhisho. Kijana, umewahi kushuhudia watu wakiachana?
Eh, nyumbani pale kuna nyumba ya pili, kuna mbaba alimwacha
Wapi umeshuhudia? Nyumbani wapi? Naomba nikusikie kwa sauti eh?
kuna ni pale nyumba ya pili kuna mbaba alimwacha mke wake na kumpiga hadharani. Alimwacha nani mke wake pale nyumbani akampiga na akamfukuza na wanaye wote.
Piga hadharani.
Eh, mke wake na wanaye akamwagia pombe.
Ni mke wake huyo alikuwa? Wanaye, yani watoto wake, hata huyo mzee na mke wake.
Eh, akawafukuza
Kampiga wazi, yani nje kwenye uwanja au
wazi uwanjani na akamchomea nani nguo zake, akamwagia pombe wanaye, akamwambia ondokeni.
sasa
Unajua, na mwanaume akishapata baba mwanamke wa nje, ndani hawi na kauli nzuri kwa mkewe. Kwa hiyo hivi inaweza ikachukulia hasira na mwanamke akakuwa siku ya ugomvi, na yeye akaamua baba kuchukua kitu chochote, ni mmoja mjeruhi yule mwanaume mmoja ya hasira kutokana na kauli zake. Mweza akaja amejifanya amelewa, kama hata siku zote mlevi anapokutukana akiwa amelewa, anakuwa ameshakusudia kukutukana. Ni mmoja anatafuta tu sababu ni yule ni pombe. Sasa akifika hapa, wewe mwanamke gani wewe? Mwanamke wewe wako huko mitaani, wewe utakuwa mwanamke. Sasa kauli kama namna ile, lazima mimi nitanichukulia na sipokuwa na subira, lazima ndo nitajikuta nachukua kitu chochote niweze kumjeruhi yule mwanaume.
mwaribie. Mzee wangu, tupe hekima basi, tupe suluhisho, tufanyeje? Kwa sababu hii mada tunaongea, kuna watu wanaangaliana hapa, wanatazama, wameshaachana, wengine anajua ana moyo na msuta alivyofukuza mke wake kwa kibao.
Mimi mwenyewe binafsi nishawahi kuacha,
Suluhisho. Hebu tuelezee.
niacha ndoa zangu mbili na sasa na bado na ndoa mbili, lakini uhakikisho kwamba wake zangu wote niliowaacha, kama unakutana nao nyumbani, kwambia huyu mke nimemwacha, huwezi ukaamini.
Ngoja kwanza. Kwa hiyo umeacha wawili, ubaki na wawili.
Nashirikiana nao kama kawaida, wakiwa na shida, yeye mwenyewe mke Mimi natoa pesa kumtibia. Akiwa na shida ya mtoto natoa pesa kwenda.
Au uliowaacha pia?
Yaani huwezi ukaamini kama nimewaacha. Sasa basi, kama nilikuwa nataka Watanzania wenzangu wote tufate maadili ya mila zetu, mila za kikabila, mila za kidini.
Sawa sawa.
Kama Mkristo afuate sheria ya Kikristo inasemaje, na Muislamu afuate sheria za Kiislamu zinasemaje namna ya kumwacha mke.